Nihudhurishe leo kwenu mada fupi inayohusu taasisi za Kiislamu. Mwenyewe waliita characteristic, yani zile sifa ambazo zinatakiwa ziwepo katika taasisi za Kiislamu, na akaongeza na miko na vitu kama hivyo. Alhamdulillah, na mada tutakayozungumzia leo itakuwa inazunguka katika maeneo hayo hayo ya kuhusiana na hizi taasisi zetu za Kiislamu, nikaita leadership in faith based organization. Uongozi kwa ujumla katika taasisi zetu za kidini. Na tunaposema faith based organization, tofauti kabisa na aina zingine za taasisi. Inawezekana ikawa bado hazitambuliki rasmi au hilo jina sio maarufu sana kama ilivyokuwa NGOs na taasisi zingine ambazo tutaziona, lakini faith based organization ina haitofautiani sana na hizi taasisi zingine kama NGOs katika structure yake, muundo wake jinsi ulivyo. Inawezekana hata katika yale malengo ambazo taasisi zingine zimepatikana, lakini kitu ambacho kinazidi pale ni kitu kinahusiana na masuala ya imani. Tofauti yake inakuwa ni hiyo. Ukienda katika NGO zingine utakuta malengo ni yale yale, kumhudumia mwanadamu, kuwahudumia sijui walemavu, kuwahudumia sijui watoto yatima, kuwahudumia nani, lakini zile zimejengeka katika misingi ya kitu kinachoitwa humanities, yani ubinadamu, yani kibinadamu. Lakini faith based organization ndani yake kuna Mungu, ndani yake kuna masuala ya kiimani, na hiyo ni moja katika tofauti kubwa sana baina ya hizi taasisi zetu na taasisi zingine. Na hata changamoto ambazo taasisi zetu za kidini zinakabiliana nazo ni kutofahamu mipaka hiyo. Wengi wanakuwa katika hizi taasisi za kidini, lakini utendaji wao hauna tofauti na NGO na taasisi za kiserikali. Yani mtu yuko utaona kama yuko kwenye ajira, yuko kwenye jambo fulani, bila kuelewa kwamba pale yani asilimia kubwa ni wito, asilimia kubwa ni msukumo wa moyo, asilimia kubwa ni swala ambalo lina uhusiano kati yeye na Mungu na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukifanya scanning ya taasisi zetu za kidini haraka haraka ukaziangalia, utakuta maradhi mengi yanajitokeza kwa sababu walio mule ndani hawajielewi wamo kwenye taasisi ya aina gani. Ile characteristic ya taasisi ya kidini inatakiwa iwe vipi. Hili ni jambo muhimu sana kulifahamu. Na hivyo vinatupeleka mpaka katika swala la leadership. Kuna tofauti kubwa kati ya kiongozi wa dini na kiongozi wa taasisi ya dini. Watu wengi wanachanganya hivi vitu. Kiongozi wa taasisi ya kidini sio sharti awe ni kiongozi wa dini. Anaweza kuwa tu ni Muislamu mzuri, ana ujuzi katika masuala ya management, uzoefu, lakini huwezi kumuita huyo ni kiongozi wa dini. Ni kiongozi wa taasisi ya dini, anaongozwa kutokana na ile katiba ya dini jinsi ilivyo na ilivyopangwa na nini, lakini yeye ndani yake ile dini haipo kabisa, yani ni ya kawaida tu. Na hili nalo ni tatizo jingine. Ukiangalia taasisi zetu za Kiislamu, sasa taasisi za kidini bwana, viongozi wa kidini hawa bwana wanakuwa kama nini sasa? Lakini ukimwangalia kiongozi wa kidini, ukiangalia CV zake, sio kiongozi wa dini, ni kiongozi wa taasisi ya dini. Yaani hana background kabisa na masuala ya dini, hana elimu ya dini, hana ule msukumo wa dini. Amejikuta wenzake wamempeleka mbele kwa sababu wanazozijua wao wenyewe, au walikuwa na fikra initiate za kuinitiate jambo kulianzisha, mwisho wenzake kusema kaa mbele. Sasa mwisho wa siku unajikuta kwamba ni kiongozi anaongoza taasisi ya dini, lakini sio kiongozi wa dini. Sasa hapa kuna mkanganyiko mkubwa kati ya hizi taasisi za kidini zinatakiwa zifanye nini. Of course ni masuala ambayo tunaweza tukayafikiria baadaye na kuyajadili. Chukulia kama TAMPRO. TAMPRO ni taasisi ya professions wa Kiislamu, taasisi ya kidini. Sawa. Sasa ili tuweze kupata viongozi wake, amiri wake na nini, je, tunataka tumtafute nani? Mtu ambaye amegraduate katika chuo kikuu cha Madina, ana cheti cha sharia, au mtu ambaye amegraduate katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, labda ni mwanasheria lakini Muislamu anajitambua. Tutafanya nini? Tukisema tumchukue huyu, inawezekana katika masuala ya management akawa sio mzuri sana. Sasa tumchukue huyu katika masuala ya kidini sio mzuri sana. Kwa hiyo hili ni swala ambalo ni mtambuka na sio swala la TAMPRO peke yake, lakini swala ambalo linahitaji mjadala wa kitaifa kuona tunafanya nini. Kuna nchi zingine ambazo nimezitembelea wamejaribu kutatua tatizo hilo kwa kuweka tofauti ya vitu viwili. Management inayoongoza taasisi za kidini, lakini wakaweka vile vile na watu wanaitwa spiritual leaders ambao wao sasa wana super power, yani hawaingilii katika masuala ya day to day activities, lakini ndio washauri wakubwa zile taasisi. Yani ile sera za taasisi wao ndio wanaziangalia. Kwa Kwa maana kama yuko pale amir, yuko mwenyekiti, yuko CEO, anafanya mambo yake, lakini kuna chombo cha kidini ambacho kinaangalia, je, taasisi yetu inakwenda katika ile misingi ya kidini tuliyojiwekea wenyewe. Wakiona kuna tofauti, unamuita CEO yule, unazungumzia, unaambia hapa hatuendi hivyo, sio vizuri na nini. Kwa hiyo unakuta taasisi inakuwa imeshakusanya vitu viwili kwa pamoja. Lakini katika taasisi zetu sasa hivi haziko hivyo. Kwa hiyo kuna haja ya kufikiria upya tunaingizaje dini katika taasisi zetu za kidini. Tunaposema NGO au FBO, na mtu anaweza kaiainisha kwa Kiswahili tu, anaelewa vipi nini maana ya NGO, FBO. Nimesema faith based organization, ainisho lake kwa ufupi. Lakini hapa ambayo imeandikwa inazungumzia kwamba kuna tofauti nyingi za definitions, lakini iliyokuwa muhimu ni kwamba ni non government non profit organization, zote umezitaja, ambayo imeundwa kwa ajili ya kuchangia katika masuala ya jamii, huduma za kijamii, katika utaratibu utakokuwa sio kutengeneza faida na mbali na mambo ya kisiasa, na iko based katika specific objectives, katika malengo maalum that represent the needs of their founders, ambayo ina present zile mahitaji ya wale waanzilishi, au kwa maana nyingine ile vision au yale malengo makuu, ndio maana yake. Kwa hivyo vitu vya msingi hapa ni kwamba kwanza sio ya kiserikali, iko tofauti na masuala ya kiserikali, lakini non-profit organizations. Tunaposema non-profit tunakusudia nini yani? Kwa hiyo tunaposema non-profit haimaanishi kwamba hawafanyi biashara. Wanafanya biashara, lakini faida inayopatikana pale inarudi tena katika huduma, inarudi katika service. Hawagawani wale wadhamini au nani kama ilivyokuwa shareholders. Yani kuna kitu kinatakiwa kianzishwe sasa hivi kinaitwa charity organization, ambacho yani hawataki kabisa wajiingize katika masuala mengine zaidi ya charity. Nadhani hii imeshaanza Tanzania na itapitishwa kama ilivyokuwa Uingereza. Yani hamtajihusisha na kitu kingine chochote zaidi ya charity peke yake. Lakini kama mnataka vitu vingine nendeni kwenye NGO. Kafanya hivyo vitu. Wanataka kutenganisha kwa sababu wamehisi kwamba taasisi za dini zinatengeneza faida kubwa sana katika masuala yanaitwa charity na nini, kumbe ni business na kuna mule ndani. Wamegundua kitu hicho. Kwa hiyo sasa serikali inataka kama inawezekana sijui ipate kodi, sijui ipate nini, sielewi, lakini kuna sheria ambayo inatayarishwa sasa hivi itakuwa ni ya charity peke yake. Kujisajili kama charity maana yake ni charity tu, kusaidia na utaratibu kutengeneza aina yote ya faida hata kama itarudi katika huduma zile unazozitoa. Kwa hiyo hii ndio ainisho la NGO ambayo ndani yake zinaingia FBOs, Faith Based Organization, kwa sababu ni moja katika familia moja hiyo hiyo ya hizo zinazoitwa NGO. Hizi ni criteria za non-profit organization. Ya kwanza non-governmental, sawa, Sheikh ameizungumza pale, sio ya kiserikali, haina mwaiko katika mfumo wa kiserikali kabisa. Lakini ya pili inajihudumia, ni funding from grants and kutokana na sadaka na zaka, ndio fund zake, inategemea kwa kiwango kikubwa yani. Na ndio maana hizi taasisi zetu mara nyingi zinakuwa zinatumiwa taasisi bwana omba omba bwana, zinategemea tu sadaka na nini. Sasa of course ndio zilivyo yani, rasilimali yao kubwa ni watu na waumini, huwezi kuzicheka kwa sababu hiyo. Naona na hata watu wanaozungumzia katika masuala ya sustainability ya taasisi za kidini kwa kuzungumzia kwamba ziwe zina miradi, ziwe zina nini. Miradi ya taasisi za kidini inatokana na wakfu. Wakfu maana yake nini? Wakfu maana yake ni mtu katoa sehemu, katoa ardhi, katoa nyumba, katoa shamba, katoa ng'ombe. Bado grant zile zinahitajika, sadaka na zaka. Kwa hiyo sio kitu cha kuchekwa, ni kitu cha kuhamasisha watu wasisaidie hizi taasisi za kidini ziweze kufanya kazi zake, lakini na zenyewe nazo zijiwekee miradi endelevu ambayo kama misaada itakwama tayari watakuwa na mzunguko fulani wanao katika taasisi zao. Ina structure ya kawaida, inajiendesha yenyewe, yani autonomy, governance self, yani maamuzi yake na kile kitu yanatoka katika uongozi ulioko pale, hakuna bodi nyingine ya juu zaidi inaweza ku. Kingine imejikita zaidi katika masuala ya volunteerism, volunteering. Kuanzia mwanzo kama tulivyosema masuala ya wito imejikita zaidi pale. Ndugu zetu wa Al-Akhlaq ni mfano mzuri. Takriban wote pale wako wanafanya kazi kwa wito, wana volunteer. Sidhani kama kuna mtu ameajiriwa isipokuwa kwa wachache sana. Kwa hiyo hizi taasisi kwa kiwango kikubwa sana zinategemea sana kujitolea. Na hapa ndo kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi wanachama kama ni wa TAMPRO tu kuelewa hilo jambo, kwamba taasisi zetu sio kwa ajili ya ajira, haziko kwa ajili ya mtu akalipwa. Kama kuna mtu aliingia kwenye TAMPRO akafikiri baadaye atapata ajira, ni bora kuanzia mapema tu kabisa atafute sehemu nyingine. Mimi sio kiongozi, sina mamlaka ya kumfukuza mtu. Lakini kwa sababu ni tunaelimishana na uzoefu wetu unaonyesha hivyo, kwa sababu atakuja kuwa msumbufu sana baadaye. Mtu aina hii anakuwa msumbufu sana kwa sababu aliingia kwa malengo tofauti kabisa. Lakini mtu ambaye ameingia akajua kwamba mimi natakiwa nijenge, ni share juhudi zangu, pesa zangu, kila kitu kwa ajili ya kujenga chama hichi, Huyu ni mtu mzuri, atasaidia. Kwa hiyo swala la volunteerism katika taasisi za Kiislamu imekuwa dogo sana, kwa maana ya kwamba matatizo mengi yanajitokeza ni matatizo ya kugombania maslahi. Mtu anasahau kabisa kwamba yuko pale kwa ajili ya kufanya kitu gani. Kama kuna maslahi yatakuja baadaye, yatakuja, hiyo ni riski ya Mwenyezi Mungu na haikataliwi, lakini iwe ni baadaye, baada ya kuwa mmesha establish kitu, faida zimepatikana, mkajiridhia wenyewe kwamba sasa tuwafikirie na watendaji wetu na vitu kama hivyo, hicho ni kitu kizuri. Kwa hiyo kingine ni kwamba haijiingizi katika masuala ya politics, na hapa naye kuna fahamu mpana sana. Tunazungumzia politics maana yake nini? Sawa, yani Uislamu tunajua sisi ni masuala ya kisiasa. Lakini kinachokusudiwa hapa ni kwamba katika malengo yao hawaweki masuala kwamba wanachama wetu tutawahamasisha labda wagombee vyama vya kisiasa, tutapendelea chama fulani dhidi ya chama kingine, yani masuala ya kisiasa kwa maana hiyo. Lakini masuala ya kisiasa kwa maana ya huduma za jamii, sera, mipango, sidhani kama hiyo inakuwa ni kuingilia masuala ya kisiasa. Nadhani kwa ufahamu, na baadaye tutajadili, tutaona inakuwaje. Lakini vile vile non discrimination ya pili ni impartial lack of self interest for its employee. Sawa, ni kwa maana ya kwamba haiangalii maslahi binafsi ya watumishi wake, kwa maana kama vile shareholders au nini, tukifanikiwa tutagawana, tutafanya nini, inarudi katika kuhudumia pale pale. Lakini vile vile ni sio ya ubaguzi, inatakiwa isiwe ya ubaguzi. Sasa hizi ni criteria za NGOs. Kuna tofauti gani kati ya non-profit organizations ikiwemo FBOs na civil society organization? Bila shaka tumesikia maana ya civil society organization, si ndio? Taasisi za kinini zinaitwa za kiraia, sijui za asasi za kiraia.
Asasi za kiraia.
Kuna tofauti gani kati ya asasi za kiraia na NGO ambaye ndani yake kuna FBO? Okay. Ni sahihi. Non-profit organization ni part ya civil society, ile umbrella kubwa. Civil society inakusanya vyama vya kisiasa, Chadema, CCM, ni civil societies, trade unions. Sababu trade unions inaanzishwa kwamba chama cha wafanyakazi, lengo lake kubwa ni kutetea maslahi ya wafanyakazi na nini, zinaingia katika maeneo hayo. Professional associations, sijui TAMPRO inaingia katika maeneo hayo vile vile, kwa sababu TAMPRO ni professions katika civil society and civil associations na masuala mzima yanayohusiana na masuala ya kiraia. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa ni kwamba tunaposema civil society organizations, ina maana ndio umbrella kubwa, ndani yake inakusanya vyama vya wafanyakazi, ndani yake inakusanya vyama vya kisiasa, ndani yake inakusanya taasisi za umma, sijui taasisi za kidini, taasisi, lakini lile ndio umbrella likubwa limekusanya kila kitu. Kwa hiyo kila civil society ina maana kwamba inaweza kuwa ni taasisi ya kidini, lakini sio kila FBO inaweza kuwa civil society kwa maana hiyo. Kwa hiyo umbrella kubwa ni hiyo. Hivi vitu vyote nadhani mnavifahamu, ni masuala ya kupitishana tu. The most important areas of work of non-profit organizations inafanya kazi katika maeneo hayo ambayo yamewekwa hapo. Social welfare, masuala ya ustawi wa jamii, kuna masuala ya religious rights, kuna masuala ya infrastructure, kuna masuala ya health and social security, kuna masuala ya mazingira, kuna masuala ya human resource, rasilimali watu, kuna masuala ya utamaduni, kuna masuala ya civil rights, yani haki sijui za nini za binadamu sijui, kuna masuala ya ku generate income, kuna political rights na nyinginezo. Kwa hiyo taasisi yako inatakiwa iwe ina malengo moja miongoni mwa malengo haya. Inawezekana ikawa na yote, baadhi yake au machache, lakini kitaalamu taasisi yote unayoanzisha ni lazima iwe na malengo maalum. Uchague moja katika malengo haya yaliyoko hapa. Sasa kama taasisi yetu ya TAMPRO mathalan iko sehemu gani hapo? Iko katika religious rights. Yeye inatetea hiyo Sheikh Seif? Haipo. Waislamu wakidhulumiwa wenyewe haipigi kelele. Lakini kuna kliniki ya health.
Una hizo unautizama hapo, yani kama imechukua vitu vingi kulingana na katiba yake, lakini kusema hapo iko wapi hasa, yani vitu vyote tunaviona hapo civil rights.
Yeah.
Tatizo tu maana hata kwenye unaposema social welfare, hiyo social welfare inakuwaje kama haina civil rights? Welfare ya jamii inakuwaje? Kwa kweli ni complicated, yani ni swali lenye utata kidogo.
Okay. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa sio kwa maana kwamba wewe ukijihusisha na social welfare peke yake ina maana kuna vitu vingine utavifanya, lakini vile vitu vingine vinakuwa ni second, yani vitu ambavyo havina, of course kila taasisi ina vipaumbele vyake.
Kama professions, kama TAMPRO lazima ina vipaumbele vyake inafanyia kazi. Tunafanyia kazi katika maeneo ya wataalamu kwa ajili ya kutengeneza awareness kwa wataalamu wetu. Sijajua vision yenu ni ipi, inasemaje kwa ujumla wake, lakini vision ndio inatafsiri ile yale malengo makuu ambayo taasisi inakuwa nayo. Lakini haikatazi kuwa na health na nini, lakini sio hichi kitu sio cha msingi. Ni maeneo tu ambayo inafanya kazi kwa ajili iwepo. Kwa hiyo lazima ispecialize katika malengo makuu iliyokuwa nayo. Na moja katika tatizo kubwa la taasisi zetu ni kwamba ina, kama tutakuja kuona mbeleni kule, ni kwamba inachanganya vision yani. Ukishakuwa na vision zaidi ya moja au vision yako ikawa haiko clear yani, ina mawingu mawingu, ina maana kote kuna yumba huko nyuma. Kwa hiyo taasisi zetu sasa, taasisi ipo lakini haijulikani hii ni taasisi inakwenda wapi, inaelekea wapi. Ni ya kweli ni ya kiprofession, maana tunaiona sasa hivi imejiingiza katika masuala ya kufanyiana radi za kidini sijui na nini, sawa. Sasa nyinyi taasisi nyinyi mko katika lengo gani yani? Ule uongozi mkuu tunapoteza ile dira nzima yani. Ni kwa sababu gani ya vitu kama hivi? Kwa hiyo ni lazima mnapokuwa mmechagua kitu chenu kimoja, vitu vingine sio vibaya vikaingia, lakini visichukue nguvu kubwa ya kuwafanya nyinyi, kuwazuia nyinyi kufika katika ile vision ambayo mnaiendea. Sisi tuko pamoja wataalamu? Okay. Hapa naomba tuchangie wote kwa pamoja. Tungeweza kufanya kazi za vikundi muda uruhusu. The most important administrative challenges faced by the Islamic non-profit organization. Tuongezee pale in Tanzania labda. Ya kwanza ni failure to focus on the vision, mission and priorities of the organization. Hili ni tatizo kubwa sana ambazo taasisi zetu zinayumba yani. Ukiwa huna focus katika vision yako, yani hata siku moja huwezi kufanikiwa katika kile ambacho unakiendea. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa taasisi zetu zikawa zina vision. Na bila shaka maana ya vision tunaelewa ni ile ndoto ambayo kila taasisi inayo, yani ni fikra ya awali ya wale waasisi wa taasisi ile walikuwa nayo. Na ukiangalia hii inaleta matatizo mengi ambayo hata mwenyekiti hapa Sefu ameyazungumza kuhusiana na taasisi zetu hizi. Ni kwa sababu taasisi zetu nyingi ziliundwa kutokana na reaction. Hazikuundwa kwa maana ya vision ile sio na nini, ni reaction kwamba. Kwa hiyo ni vitu vilianza kwa ajili ya reactions tu za matukio mengine ambayo yamejitokeza. Sio kitu kimeanza watu wamekaa wakawa na vision yao wakasema tuanze. Nyingi ziko hivyo. Ziko zingine zimeanza kwa vision kweli. Lakini ndio maana unakuta kwamba tunakosa kufocus katika vision kwa sababu hazikuanza kwa vision, maana hiyo zimeanza kwa reactions. Lakini kuangalia priorities hichi ni kitu muhimu sana. Na kama mtakuwa hamna priority kwenye organization yenu, mtajikuta mnaogelea katika kila kadhia ni ya kwenu. Na hii tatizo limetugharimu sana kama taasisi zetu za Kiislamu. Sasa ingia anakuja donors. Anakuja anaongea na wewe katika taasisi yako na kuhoji na nini? Malengo yenu ni yapi? Basi sisi bana tunafanya kila kitu. Yaani wewe sema tu kitu ambacho unataka tukufanyie. Ah, mnachimba visima? Yesu unachimba visima. Yatima je? Tunalea yatima. Wajane tunasaidia na wajane vile vile. Yaani hakuna kitu ambacho utakisema wewe huna. Sasa hiyo unaweza kuona kwamba ni ukubwa wa taasisi, lakini kwa mtu ambaye anaweza aka assess anajua kabisa kwamba nyinyi hamna kabisa hamfocus kwenye kitu. Hamna priorities zipi. Lazima sisi taasisi yetu priority ya kwanza ni education. Ama swala ya visima sisi huko hatuhusiki, lakini wako wenzetu wanachimba. Naweza nikakuelekeza. Sisi tuzungumzie education, shule, scholarship, fund kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo lazima taasisi ijiwekee vile priorities zake ambazo inazifanyia kazi. Zingine zinakuja ni kama tu msaada imejitokeza ikafanya vitu kama hivyo. Taasisi nyingi zilizofanikiwa ni zina focus katika maeneo yale ambayo wanahisi, lakini ukipeleka nguvu zako katika kila sehemu, inawezekana sehemu unapeleka kwa wivu wa kusaidia, lakini mwisho wa siku unakuwa wote huwasaidii. Wote huwasaidii, hata wewe hujisaidii. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kama TAMPRO kuangalia priorities ni zipi. Na sio lazima priorities za TAMPRO taifa zikawa ndio priorities za TAMPRO Iringa. Sio lazima priorities za TAMPRO Iringa zikawa ni zile za TAMPRO Mafinga au Mufindi. Kila sehemu inakuwa na priorities zake, lakini mwisho wa siku zinahudumia priorities kubwa za kitaifa. Lakini ukisema tuchukue sisi priorities za kitaifa, mathalan TAMPRO Dar es Salaam, tukasema ndio za kwetu sisi vile vile, inaweza tukakosea kwa sababu mazingira yako tofauti, hali ya watu iko tofauti. Kwa hiyo lazima kuwe kuna workshop za brainstorming za kupanga sisi tunataka tufanye. Sijui kama mmeshawahi kufanya hicho kitu, kufanya kwamba priorities zetu sisi kama TAMPRO Iringa ni zipi. Mnachukua muda mrefu, mna discuss, mnaziweka na zinakuwa nyingi, mnazipinga, mnazikata zingine, mnazikata zingine, mnazitengeneza zingine, mnaziunganisha zingine, zinakuwa very strong. Mwisho wa siku mnatoka na priorities 5, 6, 7. Hizi ndio za kwetu kama TAMPRO. Nataka tuanze na nini katika upande wa finance, katika upande wa hii, katika upande wa huu, katika upande wa health na vitu kama hivyo. Lakini jingine ambalo ni challenge Disability and lack of planning, program preparation and evaluation. Masuala ya management yamezungumzwa hapa. Taasisi zinakuwa zina planning, hazina kabisa. Haina plan hata ya mwezi mmoja. Yes, of course taasisi inakuwa ina plan aina hiyo. Ni kama vile haipo yani. Watu wamejikusanya kikundi hivi kama vile wamekutana kwenye sherehe gani, naona zinakuwa sio organization tena. Kwa hiyo ni lazima planning iwepo, tutaangalia atakapokuja mbele kama muda utaruhusu. Lakini jingine ni lack of financial, umezungumzia resources kutokana na ukubwa wa organization yenyewe, upungufu wa technical and administrative staff, tulizungumzia hili swala vile katika mambo ya management, hii nayo inatukabili katika taasisi zetu zote. Lakini kingine ni weak managerial organization and institution capacity as a result of a combination of interrelated factors such as lack of skills. Hiyo nayo tunakabiliana nayo sana, na ndio maana kufanya semina kama hizi muhimu sana. Unaweza kupata watu wana skills kila sehemu. Hapa kuna watu wana skills katika upande wa education, kuna wengine wana skills katika upande wa health, kuna wengine financial. Wanapokutana, tunabadilishana vile vitu ndio tunatengeneza skills kwa watu wetu. Lack of training. Yaani taasisi yote ambayo haina kitengo cha training kwa sasa hivi katika dunia tulionayo sasa hivi inahesabika kwamba ni taasisi failure. Sababu hakuna kitu muhimu katika organization, sio katika organization yani, katika mgongo wa ardhi zaidi ya binadamu. Na usipomtrain mwanadamu huyu ambaye anahudumia hii taasisi, ina maana kwamba umeshahukumu taasisi yako kufeli. Kwa hiyo taasisi zetu nyingi hazina training. Kibaya zaidi hazitaki training. Kwa nini unadhani? Sefu. Kwa nini taasisi hazitaki training?
Hazitaki kubadilika hizo.
Changes. Sababu change siku zote ina attract vitu tofauti, ina attract upinzani. Viongozi waliopo katika sehemu muhimu inawezekana hawana skills fulani fulani. Utakapokuja kuanza kufanya zile training utaibua vipaji vingi sana mule ndani. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna aina fulani ya mchanganyiko, huyu yuko hapo, huyu pia anafaa huku, kumbe huyu anafaa huku. Kwa sasa tufanye kazi kimazoea vile vile ilivyo. Taasisi zingine za wasiokuwa Waislamu zinafanya vizuri sana katika hii sehemu. Lakini ukiangalia taasisi zetu za Kiislamu sasa hivi, ukiangalia viongozi ambao ni founders, kama leo watakufa, taasisi nyingi zinaweza zikafa vile vile. Ndio ambayo Sefu alizungumza, ukienda sehemu unakuta fulani na fulani, kuna sehemu na fulani, sehemu fulani. Yaani wale ndio founders na ndio icons za organization. Ukitaja tu zinakuja sura zao. Kwa hiyo kama vile watu wengine hawapo katikati. Kwa hiyo gap iliyoko hapa inatokana na kwamba watu hawafanyiwi training wakapanda wakazani zile organization. Kwa hiyo TAMPRO ni moja katika taasisi ambayo inafanya vizuri katika level ya taifa, yani katika swala kama hilo, na tunaona upokezanaji wa uongozi unakwenda smoothly bila tatizo lolote.